Ikiwa leo ni siku ya majonzi ambapo msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Lulu Diva jana aliondokewa na mama yake mzazi, na habari hizi zilitambaa kwenye mitandao ya kijamii na tukasema kwa nini leo tusije kutembelea hapa nyumbani kwao na kuona jinsi ambavyo mambo yakiwa yanaendelea. Na of course kama ambavyo unaona muda huu wasanii mbalimbali ambao wamekuja kuonyesha support, kumtia moyo Lulu Diva, na kama ambavyo najua kuondokewa na mtu wako wa karibu ni kitu ambacho kinaumiza sana sana sana. So timu nzima ya Karima Story TV tupo hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitajiri siku hii ya leo. Na ratiba ya msiba ilipostiwa mapema ya leo na Wema Sepetu, ambapo alipost kwenye Instagram account yake, ambapo alisema msiba utakuwa nyumbani kwa Lulu Diva huku Mbezi kwa Mwamnyange mbele ya headquarters za polisi, na kuanzia saa 7 mpaka saa 9 itafanyika dua, lakini mara baada ya hapo mwili utasafirishwa mpaka nyumbani kwao Tanga, ambako ndipo ambapo mwili wa marehemu utaenda kupumzishwa. Mimi na timu yangu tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kila kitu ambacho kitajiri. Kitu ambacho tunataka kufanya ni kukaa karibu tu na mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na YouTube kwa ajili ya kupata habari zote au vitu vyote ambavyo vitakuwa vikijili mapema ya leo. Tupo nyumbani na watu maarufu ni wengi sana ambao wameweza kufika hapa nyumbani kwa Lulu Diva kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji. Yes. Mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV. Tayari inaenda. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Karima Story TV? Kama ambavyo unaona muda huu tupo nyumbani kwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Lulu Diva, ambapo siku ya jana aliondokewa na mama yake mzazi, na of course habari zilitambaa kwenye mitandao ya kijamii. So mimi na timu yangu nzima Karima Story TV tumefika mapema leo hapa nyumbani kwao, ambapo dua ita
Niendelee. Na upande wa wakina dada kule au wakina mama, kwa sababu upande ule kule tulipokuwa upande wa wakina baba ambapo kiume walikuwa wamekaa upande ule kule. Leo huku tunamuona Mama Nasibu, Mama Dangote pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuja, lakini pia tunamuona mtu kama Karen, wasanii wa Bongo Flava, lakini pia yuko Zuchu kutoka WCB akiwa mama yake kabisa wa namzungumzia Khadija Kopa. Ya hawa ni miongoni mwa wasanii lakini pia na waigizaji ambao wamejitokeza kwa upande wa kike ambao wapo katika msiba wa mamake na Lulu Diva. Narudia tena ni kwamba Lulu Diva yeye ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajishughulisha pia na masuala ya movie na ataendelea pia kujishughulisha, lakini pia anajishughulisha na masuala ya music. Kwa hiyo waliojitokeza pia ni watu ambao ni wanahusika kwa namna moja ama nyingine upande wa tasnia, lakini pia namuona dadake wa Diamond na Esma, lakini pia wasanii ambao wamekaa wanapiga story kali na au siku za karibuni, lakini pia yuko official Zuchu na, lakini pia akiwa ameambatana na mama yake. Hawa ni familia yeye pamoja na mama yake, lakini pia wamekuja kujumuika kuonyesha upendo kwa msanii mwenzake na Zuchu na pamoja na mama yake pia ambaye ni Lulu Diva ambaye amempoteza mama. Na msiba unatarajiwa kusafiri moja kwa moja mpaka Tanga, huku ni nyumbani kabisa kwa Lulu Diva ambako yeye pamoja na mamake wametokea huku. Kwa msiba utasafiri moja kwa moja mpaka Tanga ambako watu wanajiandaa na baadhi ya fedha watu wameweza kuchangia kwenye Bongo Flava. Raka.